E bana, sasa kwa mara nyingine tena kutoka katika mitambo ya BQ Best Quality, mimi naitwa The King DJ Ajigarubai, naleta bonge la dubwana hili hapa sasa tena kwa udhamini wa anaitwa Efron Star Moves aka kubwa la maadui kutoka pande zile za Mwanza, Tanzania. Sambamba kabisa na Homo Video kutoka pande zile za miti mirefu Mwanza, Tanzania. Sambamba kabisa na baadhi ya watu wengine wote ambao wanasambaza picha kali ya ukoo kabisa ya ukweli ambayo imetulia. Lakini kumbuke imetengenezwa na Vera Gerard Show, ni kati ya makampuni bomba makubwa sana tuseme duniani yenye kuandaa kazi nzuri sana. Leo anatuletea picha hii, ni short series na ni moja kati ya picha ambazo pindi utakapopata bahati ya kucheki hakika utaenjoy kweli kweli. Mimi naitwa DJ Ajigarubai, napatikana hewani kwa 0717283888, lakini pia ukumbuke ni 0746283898. Hizi hapa nambari za simu zote ziko katika WhatsApp. Ukinicheki wakati wote online kuhusiana na habari ya kazi na si mambo mengine. Tuachane na yale mambo utoto utoto, lakini pia kwa wadada tafadhalini mtuache kwanza kidogo. Amani itawale, maana mambo mazito sana. Tunaambiwa hivi wakati wote duniani Mungu alipata kuiumba dunia, alimuumba mwanadamu kama kati ya viumbe vya kwanza katika ulimwengu, na alipata kuweza kuishi katika maisha salama, na binadamu huyu alikuwa ni mwanaume, lakini baadaye inasadikika alipata kumleta wa kike ambaye alikuwa Hawa, na huu ndio ulikuwa ni chanzo cha kupatikana kwa mambo mengi sana katika dunia. Na hatimaye katika maisha miaka na miaka baada ya vizazi na vizazi, basi kuna mengine mengi tu ambayo alipata kuja kutokea mabaya, lakini pia Mungu hakuweza kukichukia kiumbe hiki cha sasa cha Adam, alikuwa anakipenda sana.
का वो दिन
Sasa hivi ni kati ya viumbe ambao tunamaanisha binadamu wanayepata kuishi, ila wana vita kubwa sana dhidi ya mashetani. Sasa hii ni vita kubwa kweli kweli.
शहर की रक्षा करेगा।
Wanasema hivi, nani atakayethubutu kutaka kujitoa kupambana dhidi ya mashetani? Basi kuna mmoja akasema yeye yuko tayari kutaka kujitoa na kupambana dhidi ya mashetani. Anasema atafanya kitu hiko. Sasa bwana, hebu tuone katika sehemu hii ya kwanza ya short series, tuangalie jitihada za binadamu kutaka kujikomboa dhidi ya mashetani. Leo katika shughuli za kilimo, ndege alionekana akikimbia na kimbia kimbia, ndege anazunguka, ilimpatia hofu huyu bwana kiasi akacheki kule nyuma. Baada ya kuangalia kule nyuma, alibaini kwamba kuna kikosi cha mashetani kinakuja. Jamani, tukimbieni jamani, mashetani. Tayari mmoja ameshatofolewa mashetani. E bwana, basi ikabidi wakimbie, lakini mashetani walivamia kwa sababu wanapokuja katika sehemu hii wanakuja kuchukua mioyo ya binadamu ambao wanapata kuweza kuishi katika eneo hili, na wao kwa sababu wana namna ya kutaka kufanya katika harakati ya kuweza kuimarisha ushetani wao. Wale wote ambao walipata kwenda katika ulimwengu na kuchukua mioyo ya binadamu waliweza kurudi katika falume yao, tunasema tawala ya kishetani. Wanahitaji kutaka kurudi na hatimaye watakabidhisha vitu kwa kiongozi. Lakini kipindi wanaelekea huku mashetani hawa wakiwa na mioyo ya binadamu, basi kuna mmoja ni binadamu wa kawaida. Yeye aliamua kujitoa muhanga kwa sababu anataka kuweza kupata kitabu ambacho kina siri nzito za mashetani. Pindi kinapopatikana kitu hiko, basi itakuwa ni njia mbadala ya kuhakikisha kama shetani atadhibitika kiurahisi. Hebu tuangalie bwana kule ambako anaenda, je, ataweza kutoka? Maana haya mambo ni mazito kweli kweli. Bwana, katika hatua ya kwanza ya picha inaitwa Red Shetani, ni shetani mwekundu inaitwa hivyo. Ni picha moja kali kabisa, imetafsiriwa na DJ Ajigaribai kutoka Tanzania. Tuangalie majambalika, tuangalie mavitus, tuangalie mambozi, mavitus yale hatari hatari. Humu ndani mambo ni mukidi wakati wote kama hivi. Sasa basi, bwana huyu alikuwa anahitaji kitu katika sehemu hii. Alichokitumia aliweza kubeba kile kitu ambacho kinatakiwa. Huyu hakuwa mtu mzuri katika eneo hili, lakini mtu ambaye alikuja kutafuta namna ya kutaka kukomboa binadamu wenzake. Mashetani, hili ni eneo lao. Basi hebu tuone kama shetani hawa watakubali yote yanayoweza kuendelea mpaka sasa. Jamaa anatoka pale baada ya kuweza kukipata kile kitu, anatoka mdogo mdogo. Huyu bwana akaanza kuwa na wasiwasi, anamtilia mashaka, huenda atakuwa ni msaliti.
Anahitaji kutaka kuondoka na kitu chao. Akanamfuata, akawa anamfuata, akapeleka ulimi, hatimaye akatoa nguo tu peke yake. Baada ya kutoa nguo akatambulika kwamba huyu ni snitch, amekuja kujiunga sio mtu wao. Bwana we, acha waanze kumfuata. Wanahitaji kutaka kummaliza. Bwana akaona bora akimbie tu, maana kama atabambwa leo itakula kwake. Kule ambako anakokimbilia, basi tayari mzee mzima ambaye alikuwa anamsubiri alikuwa ameshapata habari. Akapeleka kitu ili kutaka kumkamata kabla hajaminywa na shetani, akawa amevutwa, kamkosa bwana huyo. Wacha igange. Akamleta hapa. Lakini tayari amemkosa. Mungu wangu, hawa ndio mashetani ambao tunawazungumzia. Akasema umefanya kitu kizuri kutuletea kitabu hiki, kwa sababu ndicho alichokuwa tunakitaka. Wale mashetani wamemkosa, hatimaye alipata kuona mwanga tu akiwa anaelekea angani. Sasa wanahitaji kutaka kupeleka habari kwa bosi.
Snow girl, dark crystal लिया।
Anasema tayari kile kitu kimechukuliwa. Tatizo liko kubwa sasa, baada ya kutambulika kwamba kile kitu kimechukuliwa. Bwana we, wanaleta kwa mkoa wa mashetani hizi habari.
Sword of किसके पास
Akasema Sota Full ipo katika mikono ya nani?
बस एक सुनहरी रोशनी दिखी।
Anasema mimi nimepata kuona mwanga tu, lakini sikuona mtu.
क्या वो कोई भगवान?
Hawezi kuwa itakuwa ni Mungu. Anasema Mungu hawezi kuja huku. Kwa nini Mungu ashindwe kuja katika sehemu hii? Akaambia acha wewe, hawezi kuwa Mungu. Itakuwa ni binadamu ambaye ametaka kutafuta njia kutaka kujikomboa.
चुकाना होगा।
Kwa hiyo sasa inatakiwa tuweze kufata, na ile kutaka kukipata kitu hiki, basi kuna binti wanapenda kumtumia. Binti anaitwa Snow. Yule binti ambaye atakumtumia kutaka kufuatilia kile kitabu. Na binti Snow ipo katika sehemu hii, ndiye ambaye anamtaka binti huyu hatimaye aweze kwenda katika hilo eneo na kwenda kukipata kitu ambacho alichokuwa anakikusudia. Bwana, Shetani Mwekundu ndio picha ambayo leo tunaicheki, ikiwa ni katika hatua ya kwanza na unaendelea kuwa sambamba kabisa na mimi hapa naitwa DJ Achigaribai. Ni moja kati ya picha ambazo naamini unapocheki leo basi hakika una enjoy kweli kweli. Hebu tunakuja katika ulimwengu wa binadamu katika ile eneo,
हर इंसान की 3 रूह और 7 आत्माएं होती है
na wakati bwana, hapa kuna mtu mmoja anasema yeye anauza dawa, na katoto anasemaje, binadamu yeyote hataki kuwa dhaifu, na utakapoweza kutumia vitu hivi basi vitakufanya upate pia kuweza kuwa shujaa.
और ये 7 आत्मा दरअसल शरीर के साथ
Hebu subiri.
दफा ऐसा क्यों होता है कि हम
Hasa kwa nini kila mtu anakuwa muoga kiasi hiki katika eneo hili?
महसूस करते
Hebu njoo, njoo.
हैं दोस्त, मैंने तो नहीं पूछा।
Hasa mimi sijakuuliza kitu.
अरे शर्मा,
Njoo tu, aibu ya nini we, njoo tu.
ये दरअसल संकेत है कि आपकी आत्मा कमजोर हो रही है। मैंने कुछ नहीं पूछा।
Anasema huyu mtu ni dhaifu. Sijauliza amba, sawa, tulia.
है बुद्धि, ऊर्जा, शक्ति, तुम्हारा बड़ा पेट, बल,
Hata tumbo lako na huko chini kuna kibamia. Oho.
इंसान की 7 आत्माएं
Mtu yote katika maisha anakuwa na roho, na roho inapokuwa na udhaifu basi hatimaye anakuwa mdhaifu naye mwenyewe pia.
कमजोर हो गई, ठीक नहीं, खुद रखना होगा।
Basi iko ni moja katika vitu ambavyo lazima tuweze kuvizuia kama binadamu.
घबराइए नहीं,
Jamani msiogope, jamani msiogope.
आत्मा रक्षण काढ़ा,
Kwa sasa hivi tuna kitu hiki hapa ambacho kitamuondolea kila mtu wasiwasi pale alipo.
100 जड़ी बूटियां, 300
Basi maana wakati anazungumzia kuhusu kuondoa udhaifu, aliweza kuingia mtu mmoja katika sehemu hii.
रक्षा कर।
करता है।
हाँ बिल्कुल।
यहाँ आओ।
Haya.
मेरी बीवी को बच्चा नहीं होता।
Anasema mke wangu hana mtoto bana. Mfanye basi apate mtoto.
भी काफी भीड़ है मेरे
Anasema nataka nimfanye mkeo apate mtoto brother hapa nje. Hebu njoo, nataka napi?
अभी जांच करो।
Nataka uweze kumtibu. Jamaa kaleta mke, hajapata mtoto mkewe.
मेरी जांच क्यों कर?
Asa mbona nipekua pekua mimi? Akamshika katika kijiji.
भाई,
Brother akifanyi kazi kijiji.
कमी मुझ में नहीं है।
Anasema hata mimi najua iko kitu. We mpuzi unasema nini? Watu akaanza kumcheka. Takutia ngumi, lakini jamaa akaona bora akimbie sasa. Basi kule anakokimbilia binti, anakutana na binti.
Zong Ling,
मेरी बीवी कल बन जाओगी।
Anasema ni mke wangu, nyamaza wewe.
बेवकूफ,
Mjinga sana. Sasa hebu tulia.
ध्यान से सुनो, इसे पीट सकती।
Nisikilize vizuri. Anasema huyu naweza kumpiga na wewe pia naweza nikakuchapa.
जोंगलिंग, तुम्हारा भाई वापस
Akamba Zongli kakaka amesharudi sasa. Ikabidi atoke mbio baada ya kupata habari kakake ameweza kurudi. Na hii ndio ilikuwa himaya binti ambako alikuwa anaishi. Binti anaitwa Zongli, kakake ni huyu hapa.
वो dark crystal.
Kaka
आज कौन सा शैतान था?
akasema hebu tuambie alikuwa shetani wa aina gani sasa?
Master.
Basi mara kama ameingia master. Master akapewa maji sasa.
ताकत वापस आ।
Hebu tumia basi ya maji kutaka kuleta nguvu zako. Anarudisha zile nguvu zake kutumia maji ambayo alipewa.
भू राज्य की आत्माएं
Anasema kitu alichokifanya ni kitu kikubwa sana.
हम सबको बचा लेंगे।
Na hata hivyo umeweza kupata kitu ambacho kitatukomboa sisi wote tuliopo katika ardhi hii.
एक मिनट भी शांत नहीं रहे।
Kwa sababu kama sio iko kitu tusingepata amani hata kidogo na tusingepata nafasi ya kutulia hata mara moja.
इस पर निर्भर
Lakini kwa kipindi hiki tumeweza kupata unafuu na tunategemea kama tutapata kujikomboa.
Master,
Master
मेरी बहन सही कह रही है,
anasema dadangu anachokisema ni sawa sawa.
शक्तिशाली हैं,
Kwa sasa hivi bwana, kiukweli natakiwa nipate nguvu mimi.
पर आपने एक बार कहा था
Kwa sababu kama nisipopata nguvu kwenda kupambana na wale watu itakuwa ni kitu cha hatari kabisa.
की ही वक्त पर आप मुझे सिखाएंगे।
Kwa nifundishe, nipatie pia uwezo, nipatie pia ujasiri.
ताकत बची है।
Wanataka nguvu, anasema hapana.
बिल्कुल
Anasema ndio, huyu anataka nguvu. Anataka nguvu kwa sababu amejitoa kutaka kupambana dhidi ya mashetani. Kwa hiyo sasa ili kutaka kutimiza anachokitaka lazima ajitahidi kwa mtindo wote, hatimaye basi aweze kufanikisha kile anachokikusudia. Nasikia maneno haya sasa.
तुमने नर्क में जाकर dark crystal चुराने की हिम्मत की।
Kwanza umejaribu kufanya kitu cha ujasiri pekee, ukaenda kuiba ile kitu kule ukatuletea upande wetu. Sasa mimi nataka nikupatie kitu kitakachokufanya upate nguvu za pekee zaidi, kiasi kwamba wao hata iweje wasiweze kutaka kupambana na wewe tena.
हुए योद्धा हो,
Na anachokitaka hata kama watakapokuwa wamekuona wakutambue kama ni mwenzao.
सिखाई हर चीज।
Anasema basi mimi nipatie chochote ambacho kinachowezekana.
तुम्हें अभी बहुत कुछ सीखना है।
Basi wakati huu bwana, inasadikika katika sehemu hii kuna mwanamke mmoja ambaye yeye
पकड़ो इसे।
ni shetani, na hata hivyo alikuwa ni mjamzito, anatakiwa kamate hapa sasa. Umecheki maneno ya sasa. Utambui ni katika sehemu ya kwanza ya picha inaitwa Shetani Mwekundu. Basi akamwagiwa vitu kutaka kupunguzwa makali kwa ajili ya kutaka kuweza kumdhibiti huyu jamaa. Utambue ndo katika watu ambao wamejitoa na wao wako tayari kutaka kupambana kwa mtindo wote, kwa nguvu zozote, basi waweze kutimiza mpango wa ukweli kabisa wa kutaka kumaliza mashetani. Umecheki maneno sasa. Binti ametulia kidogo. Basi alipoanza kumwangalia huyu jamaa akatabasamu akacheka, kaisi kama ametimiza alichotaka. Bado mambo mazito kumbe. Cheki vitu, angalia mavitu sasa mtoto wa kike. Toa kitu hiki hapa, wache gange. Hey wana we, wera wera. Hatari, wanapambana na kiumbe kimetoka kwa yule binti katika mithili ya kishetani. Chapa kwelikweli, kata kwelikweli. Mambo mazito. Hatari. Basi wale mabwana walifanikisha kukifunika katika kabati kile kitu. Na sasa anasema anataka kukitofuka kutumia bisu nene hili hapa. Wenyewe anaita sime, takulipiga pale. Lakini hatimaye akaa joka limetoka dude hili la kishetani. Lakini hata hivyo akai kulidhibiti katika mkia, aliende popote. Akawa amekamata. Basi wakaanza kulicharanga charanga. Huyu jamaa kalisogelea, ana hasira. Ana hasira. Kasema subiri. Toa katika sehemu ya kichwa. Kila mtu alipata kuona hatari. Bwana, hii ndio picha ambayo tunaizungumzia kwa sasa, picha nzuri ambayo inaitwa Shetani Mwekundu. Na nikwambie tu kiukweli kwamba ni picha ambayo tunaendelea kuicheki kwa sasa hivi kutoka katika mitambo mizuri sana ya The Best Quality Production. Hii ni hatua ya kwanza na tunakwenda kucheki hatua ya pili ya picha ambayo inaitwa Shetani Mwekundu. Chao.